Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Hello guys, this is the Minute TV Show na huyu ni Rolin nikikuletea moja kati ya yaliyojiri katika mtandao wa Instagram siku ya leo. Basi mwanadada Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu ameandika kwa mara ya kwanza kuhusiana na hukumu yake ya marehemu Stephen Kanumba na hiki ndo alichokiandika. Namshukuru Mungu kwa kila jaribu langu na hata pale nilipomkufuru au kulalamika kwa namna yoyote ile kwa yeye kuruhusu majaribu yaje kwangu, nitaendelea kutubu kila siku nitakayokuwa na pumzi. Pengine bila yote hayo nisingekuwa hapa nilipo au hivi nilivyo. Yote aliyoyaruhusu yamenijenga zaidi ya kunibomoa kama inavyoonekana kwa jinsi ya kibinadamu. Yameniimarisha kiakili, kiroho na zaidi sana kiimani, na yamenifanya kuwa na hekima ya kiungu. Naamini jaribu lolote ni kama mbegu na si tatizo kama wengi tunavyochukulia. Ukipanda mbegu sehemu kubwa ya shamba lako na mavuno yatakuja kwa ukubwa uliopanda. Na ukipanda mbegu sehemu ndogo, mavuno huja kwa kiasi kile ulichopanda. Lilikuwa ni kubwa, zito, linaloumiza, lilikuwa zaidi ya ninachoweza kuandika au kueleza, lakini naamini lilikuwa mbegu. Na kama isemavyo Zaburi 126 mstari wa 5, nakiri na kupokea kwa dhati kabisa. Nichukue nafasi hii kumshukuru kila aliyeshiriki kuniombea katika kipindi kigumu sana kwangu, kwa familia yangu na watu wangu wote wa karibu. Mliougua, mliolia na kusali pamoja na mimi ni wengi mno. Ninawajua na nisiowajua pia. Sala ni nyingi mno, naamini imebaki hata akiba itakayoendelea kunilinda mimi na vizazi vyangu. Mungu alipokea sala zenu, ndiye Mungu atakayewalipa. Kilikuwa kipindi chenye maumivu, matusi, dharau, hukumu za wanadamu, maneno ya kulaaniwa, majina yasiyofaa na mambo mengine mengi aina hiyo. Lakini namshukuru Mungu yote haya sikuyapokea kama yalivyokuja, bali nilipokea kama somo ama shule iliyojaa utukufu wake. Ilikuwa ni kikombe tu ambacho ni lazima nikinywe. Yalikuwa ni majira tu ambayo ni lazima niyapitie. Yalikuwa ni mapenzi ya Mungu na yametimizwa. Bado yeye ni baba yangu, Mungu wangu, msaada wangu na kimbilio langu, na ataendelea kuwa hivyo siku zote. Na mwishoni akamalizia kwa hashtag ya kuwa mimi ni ushuhuda ulio hai na God never ends in negative. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.